Sekta ya kilimo cha horticulture inayojumuisha mazao ya mboga mboga, matunda, maua na viungo inatajwa kuwa sekta inayotoa ajira kwa idadi kubwa ya wanawake kwa kuajiriwa na wengine kujiajiri wenyewe. Jarida la wanawake juma hili limeangazia katika sekta ya kilimo hicho kwa mwanamke, ambapo linazungumza na afisa mtendaji mkuu wa asasi kilele cha kuendeleza kilimo hicho hapa nchini.
Huwezi kuongea horticulture nje ya mwanamke. Na sisi kwenye upande wa horticulture, kwanza mazao yetu ni ya muda mfupi. Kwa hiyo yana njia yake hata ya kuyashika, ya kuyatunza yanapokuwa kwenye mikono. Kwa hiyo mwanaume kwa bahati mbaya hauhana ile, hajapewa na Mungu ule ulaini wa kushika mazao haya yatoke na ubora wake na quality. Na ndio maana ukienda kwenye pack house nyingi utakuta pack house nyingi ni za wanawake, wamejaa kule, wanayachambua yale, wanaume watashiriki, lakini labda kwenye kubeba maboksi kuyaingiza kwenye magari, lakini kwenye kuyachambua, kuangalia yana mdudu au hayana, kuangalia kwamba yana ubora ama hayana, kuyashika yale mazao, ile kazi ni ya mwanamke. Kwa hiyo sisi tunasema ajira kubwa sekta ya horticulture, yani kwa sekta ya horticulture kufanikiwa, kwanza ni lazima mwanamke ajengwe sana. Kwa hiyo tunapokuja na hizi programu za kuwajengea uwezo wakulima, ama tunapokuja na programu mbalimbali za kufanya agriculture ama horticulture kwenda digital, ni lazima tuhakikishe kwamba mwanamke yuko katikati ya hayo tunayoyatengeneza, kwa sababu anayeguswa zaidi na haya mambo ni mwanamke. Na sasa unapoongelea pia kwenye eneo la ukiachilia uzalishaji, ukaenda ukiachilia uchakataji wa fresh products, tunapokwenda kwenye processing mazao haya ya umeshatengeneza, kama ni pilipili imekuwa paste, kama ni chungwa ama ni embe limekuwa ni juice ama paste. Angalia processors wengi ni kina nani? Processors wengi katika mnyororo wa thamani ni wanawake. Kwa hiyo huwezi ukadesign project yoyote ya kilimo hususan sekta ya horticulture bila kumfikiria mwanamke kichwani pako.
Daktari Jacqueline anasema maandalizi ya mwanamke huyu atakayeshiriki kwenye sekta ya kilimo katika ngazi zote na kuendana na mifumo ya kimataifa yanahitaji kuanzia kwenye mitaala ya ufundishaji mashuleni na kukuza ushirikiano baina ya sekta binafsi na sekta ya umma.
Huyu mwanamke ni mtu mwenye majukumu mengi. Anapokuwa shambani, anawaza nyumbani, anawaza jamii. Kwa hiyo ni lazima sasa sisi tunaokuja na miradi mbalimbali ama programu mbalimbali za kusaidia wakulima ama wawezeshaji, ni lazima tuje na vitu tunavyoita kwa mfano labor saving technologies. Kwa hiyo tunapobuni teknolojia, tunapoleta hizi teknolojia, je, hii teknolojia tunayoileta inakuja kumsaidiaje mwanamke ili imfanye amalize kazi yake kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa, aweze kwenda nyumbani bado akaitunze familia, kwa sababu baba na watoto na familia inamtegemea. Kwa hiyo ni lazima sana tuwe makini sana katika kumwangalia huyu mama, huyu mwanamke na tunavyokuja na hizi kazi. Lakini vile vile kuna maeneo mbalimbali yanayohusiana na culture zetu ambazo bado unakuta kuna culture kandamizi kwa mwanamke, hasa yale maeneo ambayo mwanamke kwa mfano haruhusiwi kuwa na ardhi yake. Sasa leo kilimo ni cha kila mtu. Kwa hiyo ni lazima tuangalie pia mwanamke anakuwa empowered namna gani kuweza kwa mfano kuwa na ardhi yake kama yeye. Mwanamke anakuwa empowered namna gani kuweza kushiriki kwenye shughuli za kijamii bila kukandamizwa, bila kuonewa na vitu kama hivyo. Africa sasa hivi tunaongelea masuala ya fursa kwenye AfCFTA, kwa sababu sasa hivi tumefungua mipaka ya Africa, tuna mpango wa kutrade kama kijiji. Mwanamke wa Tanzania tunapofanya hizi sensitization za kufikia fursa za kilimo AfCFTA, huyu mwanamke ambaye ndio mchakarikaji mkubwa sasa hivi kwenye uchumi, hizi sensitization zetu zinamgusa vipi? Tumeandaa vipi programu ambazo zinakwenda moja kwa moja na kumfanya mwanamke ajielewe kwamba yeye sio wakulima tu, yeye sio wa soko la ndani tu. Huyu mwanamke ajione kwamba yeye pia anaweza kufanya biashara na mwanamke mwenzake wa Malawi, Ana uwezo kufanya biashara na mwanamke mwenzake wa Ghana, ama anaweza kupeleka bidhaa yake aliyo process nje ya Tanzania. Mifumo yetu tunaiandaaje? Kwa hiyo mimi ninachoshauri, hii kazi ni kubwa na inahusisha sekta binafsi na sekta ya umma. Huwezi ukaanza kumwandaa mwanamke ama kijana aje kuwa mfanyabiashara mkubwa, aje kuwa kiongozi mkubwa kwenye sekta ya kilimo, asaidie wanawake wenzake, kama hujaanza kumwandaa kuanzia akiwa shuleni, mtoto mdogo. Kwa hiyo wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo mitaala yetu mashuleni inasemaje kuhusu kilimo? Na ni kilimo kipi? Ni kile kilimo cha kizamani ama ni kilimo cha kisasa ambacho ni digital agriculture, mambo ya kutumia ICT. Sasa hivi watu wanapenda kutumia hizi gadgets na nini, tunawekaje hivyo kutoka kwa watoto wetu? Kwa hiyo ni lazima tuwaandae watoto kuanzia wanapokuwa katika level ya primary school, wanakwenda sekondari, mpaka waje wakiingia Sokoine University, wakiingia kwenye chuo kikuu cha ardhi kujifunza mambo ya ardhi, wakiingia kwenye sheria, tayari walishaona agriculture ndio fursa. Ni lazima kama nchi sasa, Wizara ya Elimu ishirikiane, ifanye kazi kwa karibu sana na wizara yetu ya kilimo, ifanye kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya na sisi watu wa sekta binafsi, kwa sababu ni lazima kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye mitaala yetu ili kuandaa Tanzania kama taifa ambalo lina uwezo wa kushindana na wenzetu hasa kwenye sekta ya kilimo.
Kuwa na umuhimu mkubwa kwa wanawake kujengewa uwezo ili waweze kukidhi viwango vya uendeshaji wa biashara ya mazao ya kilimo yakiwemo mazao ya horticulture.
Huwezi ukamwongelea mwanamke na biashara ya kilimo bila kuongelea viwango na ubora wa chakula. Kwa hiyo tunapoongelea SPS, masuala haya yote ya afya ya mimea, afya ya wanyama na afya ya mwanadamu, lazima hawa watu wajengewe uwezo. Sasa hivi huwezi kuuza kama bidhaa yako haina ubora. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze sana kwenye eneo hilo. Sasa nikawa natoa maoni, nasema hivi mambo mengi haya yanayohusiana na standards ni ma technical things, ni mambo ambayo yanaongelewa katika level ya kitaalam. Sasa hata unapoongelea tu sanitary and phytosanitary, yani tayari mtu anachoka, yani mtu wa kawaida yani anaona ni kitu kizito. Sasa ni lazima tuje na lugha nyepesi, tuweze kulainisha hivi vitu viweze kuonekana ni user friendly, viwe katika user friendly material na tools ambazo zitakwenda mtu awe rahisi kuona hivi anataka kusema nini. Maana kuna vitu kusema global gap, yani mtu anaanza kuogopa tu hata kabla hujaeleza. Yani BRC mtu anaogopa, SPS sanitary. Kwa hiyo hivi vitu wanawake wengi tulionao, vijana wengi tulionao, bado level yao ya understanding haijafika huko kwenye ma technical language ambayo tunayatumia. Kwa mimi nikasema ili tuweze kuwapata wengi watuelewe, lazima tuweze kuja na simplified versions za hizi standards ili mtu yeyote aweze kutumia, na vinginevyo kwa sisi ambao tunafundisha viwe ni pictorial, kwamba mtu anapofungua anaweza akafuata Global Gap kwa picha tu, akaona ninachoweza kukifanya sitakiwi kukifanya, ninachoweza kukifanya sitakiwi kukifanya. Yani hapo kwa picha tu bila kumpa maneno mengi na matisho mengi ya lugha zetu ambazo tunazitumia kwenye boardrooms. Kwa hiyo hivyo tutawafanya wanawake wengi wawe rafiki na masuala ya viwango, wapende kufuatilia na wapende kufikia.
Jamii wakiwemo wanawake wanaendelea kunufaika na kilimo cha horticulture. TAHA kwa kushirikiana na UNDP wamejenga kituo cha huduma kwa wakulima kinachotumika pia kama kituo cha kukusanyia mazao yanayosafirishwa kwenda sokoni yakiwemo masoko ya nje. Hivi karibuni amepatikana mwekezaji wa kununua zao la tangawizi ambalo upakiaji wake unafanyika katika kituo hicho, na hii imetoa ajira kwa wanawake wengi ambao kila siku wanawake 200 wamekuwa wakipokelewa kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo.
Kwanza kabisa tunashukuru Kwa kutuletea hii ajira mpya hapa. Wanawake wengi tunafaidika na watu wengi wamepata hii ajira. Imeajiri watu wengi kama 200 kwa ajili ya kupaki hii tangawizi. Ingawa ni zao jipya, lakini watu wanajifunza pia na imeweza kutunufaisha sisi kama kina mama, na wanawake wengi wameweza kunufaika hapa na hii ajira kwa ajili ya kuwasaidia na matumizi mengine ya nyumbani na kujikwamua kimaisha. Na kama vile tunavyojua kina mama ndo wengi, kina mama wengi ndo wanakuwa wanasaidika katika familia, kusomesha na kadhalika. Kwa hiyo kina mama kiujumla, kiukweli wamefurahi sana na hii ajira, na tunaomba kupitia ili zao au hizi kazi za kusafirisha na kusafirisha mazao nje, watu wengi, wawekezaji, matajiri wengi wajaribu kufanya kazi ili kuweza kukwamua mwanamke, maana mwanamke ni ngao katika nyumba, mwanamke ni kila kitu. Mwanamke ndo anaweza kuangalia watoto na ili wapate kuendeleza familia. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali kwa ajili ya kuwakaribisha hata watu wawekezaji hapa nchini kwa ajili ya kufanya kuzalisha vitu mbalimbali vingi tunajifunza pia, hata sio hapa kiwandani tu, hata huko nje kwenye mashamba pia kuna ambao watanufaika wakilima, na kuna wakina mama pia huko mashambani wanalima. Kwa hiyo tutakapokuwa tunapata hizi oda ambao watu wanakuja kupaki hapa, hata kama sisi wanawake tunakuja kuomba kazi, hata kuna wanawake wengine shambani pia watanufaika kwa kulima lile zao na kuongezea kipato katika familia zao.
Pamoja na shughuli hiyo ya uandaaji wa mazao yaliyo tayari kwa ajili ya kupakiwa na kusafirishwa, wanawake walio wengi pia wameajiriwa kwenye shughuli za uvunaji wa mazao ikiwemo kwenye mashamba ya maharage machanga.
Kiukweli kazi inanisaidia na inanisaidia mambo mengi, aidha watoto, kama nikipata hiyo pesa watoto nawasomesha shule na kadhalika na mambo mengi. Na pia naombeni jamani, kama kuna uwezekano iwe ni ajira ya kudumu, pia itatusaidia sana sisi wakina mama ambao tuko hapa.
Katika kudhihirisha kuwa wanawake ndio wanufaika wakubwa kwenye kilimo cha horticulture na sio kwenye kuajiriwa peke yake, ila hata wao wenyewe kujiajiri. Wilayani Arumeru mkoani Arusha, jarida la wanawake linakutana na mwanamke Pendo Mzava. Huyu ni mtaalam wa mifugo, lakini pia ni mkulima wa mazao ya mboga mboga zikiwemo nyanya, hoho na nyinginezo.
Nimehamasika kuwa mkulima baada ya kupata mafunzo kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali ijulikanayo kwa jina la TAHA. Nimejiunga na TAHA mwishoni mwa mwaka 2017 kwenda 18. Ni mafunzo ambayo tuliyoyapata yalinihamasisha sana mimi kuwa mkulima, na walituunganisha kwenye vikundi mbalimbali vya wakulima, na kikundi ambacho mimi nilikuwepo kulikuwa kuna wanawake. Kwa hiyo katika kuhamasika huko, wanawake wengi ndio wanaokuwa tulikuwa ndio tunaolima. Na mimi pia ni mtaalamu wa mifugo, lakini katika sekta ya kilimo nilikuwa napenda, ila sikuwa na utaalamu wa kilimo. Lakini kutokana na mafunzo hayo ambayo tumeyapata kutoka kwa TAHA, kwanza kabisa TAHA wamenifunza mambo makubwa manne. La kwanza kabisa ni soko, la pili kujua aina za mbegu, ukulima bora kwa ujumla, na tatu ni ujasiriamali. Nikisema ukulima bora ni ukulima ambao unazingatia sana kwenye uzalishaji tija. Kwa sababu ukiangalia kama ile eneo langu ni dogo, naweza nikavuna zaidi ya yule aliyolima zaidi ya heka moja. Kwa hiyo, kwa upande wa elimu, elimu ni bora sana, elimu ni msingi sana kwa sisi ambao tumepata hii elimu fupi kutoka kwa TAHA. Pia masuala ya soko, wengi wakulima sisi kwa tunalima hatujui soko liko wapi, nalima tu kwa mazoea. Lakini kwa sasa hivi kama hapa nilivyolima hii nyanya tayari nina mteja. Na hii nyanya ninajua kabisa hapa ilipo ina wiki 5. Kwa hiyo baada ya kama wiki 5 zingine naweza nikaanza kuona matunda. Na najua nampelekea nani. Kipindi cha nyuma ilikuwa inafika sehemu unavuna hujui unapeleka wapi. Kiasi kwamba tulikuwa tunapata hasara mno, hasara sana. Kwenye ujasiriamali kuna mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa yanaitwa BUS, ambayo yamenifunza nini maana ya ujasiriamali, Ujasiriamali ni kwamba ni kuwa utafute na uwe unajikwamua kutoka kwenye hali ya chini kwenda hali ya kati kidogo, kwa sababu ukiangalia mimi ni mtumishi, lakini nikiangalia mshahara hautoshi. Kwa hiyo ikabidi nipate mafunzo ya ujasiriamali nijue ni nini cha kufanya. Kwa hiyo nilichokaa chini kupitia yale mafunzo ya busi yanaitwa mafunzo ya busi ya ujasiriamali, yalinifunza mimi kuweka malengo yangu ambayo kwa sasa ndio nayatimiza. Kwa sababu nilivyokutana 2007, 2017, 18, 19, 20 nikaingia 19 mwanzoni mwishoni nikaingia rasmi kwenye kilimo haswa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninalima na tunaanza kidogo kidogo, kwa sababu huwezi kuanza juu moja kwa moja, kwa sababu kutokana na mtaji ambao tulioko nao na malengo ya baadaye ni kwa ajili ya kuwa na mashamba makubwa zaidi. Kwa hiyo ninaamini kupitia mashamba yetu haya, kwanza imenisaidia kuongeza kipato. Kama kawaida tunajua mtumishi mishahara yetu iko ni chini. Kwa hiyo hauwezi kutimiza mahitaji yako yote kwa wakati mmoja.
Pamoja na kulima, wapo wanawake wasindikaji wa mazao hayo, na jijini Arusha yupo Bi Edelfrida Shilatu ambaye anasema alikuwa mwajiriwa kwenye sekta ya utalii, lakini kutokana na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 ulioathiri kwa asilimia kubwa biashara ya utalii, aliamua kujiajiri kwenye usindikaji.
Nimeanza biashara yangu baada ya corona. Nilikuwa mwajiliwa kwenye kampuni ya tours. Baada ya corona ilivyotokea, nikafikiria ni nini cha kufanya. Kwa hiyo ikabidi nitafute sehemu wanaofundisha mambo ya processing, nikatafuta SIDO. Kwa hiyo nikaenda nikajifunza SIDO, mambo ya food processing. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza pilipili na aina mbili za pilipili, tatu mpaka sasa hivi, ambayo na pilipili ambayo imechanganywa na maembe na pilipili nyingine imechanganywa na mint na pilipili nyingine ambayo ni plain, haina chochote, ina viungo tu, lakini haijachanganywa na kitu kingine. Then nikaja nikaanza kutengeneza pia paste kama unavyoona, nikatengeneza hii herb and garlic ambayo ndani nimeweka parsley na chives. Then nikatengeneza ginger and garlic ambayo ni kitunguu saumu na tangawizi, ndani pia nikaweka na turmeric. Then nikaja nikatengeneza garlic paste na pia na ginger yenyewe pia plain ambayo sijaitengeneza, ambayo ndo nategemea kutengeneza labda baadaye.
Adelfrida amesema ameona tofauti kubwa kati ya kipindi alichokuwa ameajiriwa na sasa ambapo amejiajiri mwenyewe.
Kujiajiri ni kuzuri, unapata muda wako wa hata kuendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ina maana nikisindika, kama naweza nikasindika kwa siku nzima, then siku mbili tatu nitafanya masoko, nitaenda kutafuta masoko. Kwa hiyo unakuwa na muda mwingi wa free kuliko ukiwa kwenye ajira. Kwenye ajira unafanya kuanzia asubuhi mpaka saa 11 uko kazini, lakini hapa una muda wa kufanya na vitu vingine vya familia na vya jamii. Malighafi napata sokoni, kama pilipili napata sokoni, soko kuu, kuna mtu ambaye ananiletea pilipili na vitunguu saumu pia. Faida sio kubwa, ni kidogo sana kulingana kwamba na mimi nanunua sokoni, labda wa sokoni wenyewe wananunua mashambani. Soko ni changamoto kwa sababu kwenye kila sehemu unavyoenda kutafuta biashara, sio kila mtu atakwambia ndio. Kuna mtu anakwambia hapana, labda nataka za viwandani, sitaki za wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tunapata hizo changamoto. Kwa mfano kama sasa hivi siwezi kwenda kwenye hoteli kubwa nikauza hii product yangu, wanataka glass. Na glass nyingi unakuta labda ni pilipili zilizotoka nje, wakati za kwetu zina ubora mzuri. Ni kinachotukwamisha ni kifungashio tu.
Kama alivyoeleza Dr. Jacqueline, wanawake wengi ndio waajiriwa wakuu kwenye sekta ya kilimo cha mazao ya mboga mboga, matunda, maua na viungo, ikiwemo kwenye mashamba yanayozalisha mazao hayo. Hata hivyo, Kwa zaidi ya miaka 5 sasa, yapo mashamba makubwa ya maua na mboga mboga ambayo yamefungwa kutokana na sababu mbalimbali, kwa mkoa wa Arusha peke yake yakiwa yamefungwa mashamba 6, hali ambayo imechangia wanawake walio wengi kukosa ajira.
Senta ndogo hii kuna wanawake 200 wanaajiriwa kwa siku moja. Sasa unapoongelea mashamba yaliyofungwa makubwa, makampuni makubwa yana mapaka usi makubwa. Kuna lishamba limoja lina eka karibu 700, lingine lina eka 200, lina mapaka usi na kila kitu. You can imagine ajira kiasi gani tumepoteza. Leo watu wetu, mimi nikiwaangalia hawa kina mama najiuliza swali, hivi walikuwa wanafanya nini? Roho imeniuma sana. Nilivyokuja hapa asubuhi nikawa nawaangalia wengi wanawake 200. Vijana na wengi nje ya geti wapo, karibu 100 wako nje ya geti wanasubiri waitwe. Najiuliza, hivi hawa walikuwa huko nyumbani wanafanya nini? Inauma, inasikitika. Hasa nikikumbuka kuna mishamba 6 ambayo imetulia tu, imefungwa. Mimi ninaomba serikali kweli kabisa, embu tushikamane tufungue haya mashamba kwa sababu wawekezaji wapo. Mimi sasa hivi kunaye mwekezaji kutoka Ghana ambaye ninampokea Jumatatu, anakuja. Kuna mwingine yuko sasa hivi Belgium, wanakuja. Wawekezaji wanakuja sasa hivi. Tunamshukuru Mungu. Mabalozi wetu wanafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa mama yetu rais anafanya kazi kubwa sana kuitangaza Tanzania. Mawaziri wetu wanafanya kazi kubwa sana ya kufungua biashara. Sasa mashamba yapo, yafunguliwe tu, kubaliane tu terms na serikali, yale wawekezaji waingie. Utashangaa shamba moja. Wakati huo mimi nilikuwa naona Kiliflora, ili ikifika saa 11 wakati geti linafunguliwa wafanyakazi watoke, magari yote inabidi yasimame usa, kwa sababu ni watu wengi sana wanatoka kwenye lile shamba. Sasa kweli yakirudi kazini, ukiachilia uchumi, kwa sababu kweli tutatengeneza fedha za kigeni, lakini jamani, tutatengeneza ajira. Watu wetu wengi wako mitaani hawana kazi. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa serikali na nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, tuko naye vizuri sana na ameshaunda kamati ambao mimi ni mwenyekiti wa hiyo kamati. Tumeshaandaa ripoti kuhusiana na mashamba. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tunapambana katika kuhakikisha kwamba haya mashamba tunaweza kuja na kitu ambacho kinaweza kikaishauri serikali wakiona, ili mashamba yale yaruhusiwe kurudi kwenye biashara kwa manufaa ya taifa, lakini vile vile kwa manufaa ya Watanzania wengi wanaoteseka huko nje, ambao hawajui kesho anakula nini, hajui kesho mtoto anaendaje shule, hajui anaumwa anapataje dawa anapo ya kwenda ya kujitibu. Lakini vitu tunavyo hapa vya kumfanya Mtanzania aishi kwa amani.
Mtazamaji wa Jarida la Wanawake, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo, ambapo tuliangazia katika sekta ya kilimo na kuona jinsi kinavyoweza kuwa mkombozi kwa mwanamke na familia yake. Msimulizi wako ni mimi Sofia Rajab. Kwa niaba ya crew nzima ya Jarida la Wanawake tunasema asante. Endelea kutazama ITV.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.